Sana kuendelea mbele katika ajenda ya nishati safi ya kupikia, tuwekeane makubaliano kuelekea hata 2050 kwamba kila nchi itakuwa inatekeleza na itakuwa imefikia wapi katika utekelezaji wa ajenda ya nishati safi ya kupikia. Tukiacha hivi hivi kwamba tunaacha kwamba kitabu kiko wazi, tunazungumzia tu bila kuwekeana dhamira na mikakati kwamba tutakuwa tumefikia wapi ikifika kwa muda fulani, basi nadhani utekelezaji wake utakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo ni muhimu tukaenda hatua ya mbele kama ambavyo tunafanya kwenye miradi ya uzalishaji wa umeme, kwamba tukawekeana mikakati. Na sisi kama Tanzania ninafahamu kwamba ajenda ya nishati safi ya kupikia ni muhimu sana kwetu. Tumeshakuwa kwa mfano na mkakati wa miaka 10 ijayo, basi ni muhimu kwa nchi moja moja pia kuwa na mikakati hiyo, na kwa upande wa SADC vile vile kuwa na makubaliano kwamba itakapofika baada ya muda fulani tutakuwa tumepiga hatua kwa kiasi gani. Lakini la pili, kuhusiana na matumizi ya nishati safi ya kupikia, ninashukuru washirika wetu wa maendeleo kwa jitihada ambazo wanazifanya katika ajenda hii, lakini kutokana na mazingira yetu ya tofauti ya nchi zetu nyingi kuwa na maeneo ya vijijini, ni muhimu sana nguvu iwekweze katika kuleta nyenzo mbadala ambazo zinaendana na mazingira husika. Tunashukuru sana kwamba zipo nyenzo za nishati safi ya kupikia ambazo zinaletwa kutoka nje za nchi, lakini sasa zinakuwa zina gharama. Kwanza kuweka afua za kikodi, lakini kwa sababu matumizi mengine kama majiko ya umeme ambayo yanaletwa kutoka nchi za nje yanakuwa na gharama. Kwa ili wananchi waweze kufikia, kwanza ni lazima nchi husika ifanye jitihada ya kuweka afua za kikodi, na ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu hata sisi tumeshachukua hatua hizo. Lakini la pili, lazima vile vile nchi husika yenyewe iweze kukubali kwamba ni lazima ihamasishe wananchi wake kuwa na ubunifu wa kuleta nyenzo ambazo zinafanana na maendeleo yao, pamoja na kuwa na njia ambazo zinaletwa kutoka nje ya nchi, lakini lazima tujengee wananchi wetu uwezo. Lakini la tatu, zipo njia ambazo wenzetu wanaziona kwamba hazifai, lakini kwa sababu tupo katika kipindi cha mpito, lazima tukubaliane kuzitumia, na nitatoa mfano. Kwa mfano, makaa ya mawe yanaweza yakaboreshwa na yakatumika katika mazingira, yakaondolewa zile hewa chafu, yakatumika katika kupikia. Sasa wengine wanaweza wakasema ambao wameendelea kwamba haziwezi kutumika, lakini kwa sababu tuko katika wakati ambao sasa tunaenda huko, ni lazima tukubaliane njia ambazo zinaweza zikatumika kwa sasa, ambazo labda sio kwa usafi huo, lakini kwa sababu zinaweza zikatusaidia kupiga hatua, ni lazima tukubali zitumike kuelekea sasa kwenye ile nishati safi ambayo wote tunatamani kuifikia.